Megan Thee Stallion amemshtaki mwandishi wa YouTube kwa kusambaza taarifa za uongo wakati wa kesi ya kupigwa risasi na Tory Lanez. Milagro Gramz anatuhumiwa kwa uvamizi wa faragha, yani invasion of privacy, kusambaza video fake ya ngono ya Megan na mengine kibao. Megan Thee Stallion anachukua hatua za kisheria dhidi ya Milagro Gramz kwa madai ya kusambaza uongo kuhusu kesi yake ya kupigwa risasi ya mwaka 2020 iliyomhusisha Tory Lanez. Mawakili wa rapa huyo waliwasilisha kesi ya kashfa dhidi ya YouTuber huyo ambaye jina lake halisi ni Milagro Elizabeth Cooper. Billboard wanasema Gramz anatuhumiwa kuhusika kwenye mchongo wa kudhalilisha, kutusi na kusambaza taarifa za uongo kuhusu Megan. Miongoni mwa madai hayo ni kusambaza video fake ya ngono ya mkali huyo wa mamushi. Video fake ya ngono inayodaiwa kumhusisha mshindi huyo wa tuzo za Grammy iliwekwa mtandaoni mwezi Juni mwaka huu. Bahati nzuri, mashabiki wake wengi walionyesha kugundua kwa haraka kuwa ilikuwa imetengenezwa kwa kutumia akili mnemba, yani AI, huku hashtag ya We Love You Megan ikipata maelfu ya posti kwenye mtandao wa X, zamani Twitter. Megan alienda kuandika kwenye mtandao wa X akisema, ni jambo la kusikitisha jinsi mnavyofanya kila juhudi kuniumiza mnaponiona nikiendelea kushinda. Mnaenda mbali sana, upuuzi wa bandia. Jua tu kuwa leo ndio siku yenu ya mwisho kunichezea na ninamaanisha. Mwisho wa kunukuu kile ambacho alikiandika. Mbali na tuhuma za kusababisha msongo wa mawazo kwa makusudi na uvamizi wa faragha, Gramz anaripotiwa kusambaza madai ya uongo kuhusu kama kweli Megan alipigwa risasi kwenye mguu. Katika kesi ya kupigwa risasi na Tory Lanez, wanasheria wa Megan wanasema taarifa za mshtakiwa Cooper zilipuuzia ukweli kwa uzembe, na alisema kuwa silaha haikuletwa mahakamani kwa sababu ilidaiwa kutoweka. Wao wanasema silaha haijatoweka, silaha hiyo bado iko mikononi mwa idara ya polisi ya Los Angeles. Gramz yeye ameamua sky kinyonge, amejibu kesi hiyo kwenye mtandao wa X akidai kwamba kesi ya kurudisha, yani countersuit, itakuwa kali sana. Tusubiri kuona nini atafanya, kama atajibu kesi hiyo ama itakuwaje. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata story pale tu tunapozipandisha. Naitwa Ibrahims.